Jambo moja ni kwamba tuwe tunaamini ya kwamba God exists. Kwa sababu tumefundishwa kuhusu kusoma neno, tukafundishwa kuhusu kuomba, tukaongeleshwa kuhusu mambo mengi, na sasa mimi ninakuja tu kufinalize. Lakini kama na finalize, ninataka kukuambia Bwana amenituma nikuambie, na by the way, tayarishanga mawazo yako na hata roho yako, ni kwa maana Bwana amepanga, ameamua kutujaza leo, siku ya leo. Kwa maana si vyema watu wakiomba maombi ya kawaida, lakini Bwana amependezwa, yeye anaomba, yeye Roho Mtakatifu awe ndani yetu, ndiposa anatusaidia kuomba. Amen. Hallelujah. To believe that God exists. Katika John 15. John 15 mstari wa 14. Yohana 15 mstari wa 14. Yohana 15 mstari wa 14. Yohana 15 mstari wa 4, wa 14. Nafikiri tunaweza anza mstari wa 12. John Mtakatifu. Yes. Mstari wa 12 inasema nini?
Hii ndio amri ninayowapa, mpendane ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda.
Yes. Amina. Tuendelee. Mstari wa 13 na ya 4.
Hakuna anayekuwa na upendo mkubwa kuliko mtu anayetoa maisha yake kwa ajili ya marafiki zake.
Amen. 14.
Ninyi ni marafiki zangu kama mkifanya sawa niliyowaagiza.
15.
Siwaiti ninyi tena watumishi, kwa sababu mtumishi hajui mambo bwana wake anayoyafanya.
Yes.
Ninawaita ninyi marafiki kwa sababu nimewajulisha yote niliyosikia kutoka kwa Baba yangu.
Amen. Haleluya. Katika Yohana 15, na by the way inaanza kusema kwa kutuita sisi ni branch. Wale ambao wako ndani ya Yesu, kanisa la Kristo, na wale waliokombolewa, hao ni branch. Amen. Na yeye ndiye true vine. Haleluya. Na baba yetu wa mbinguni ndio mkulima. Na hapa katika kifungu cha 12 inasema hivi, ati ninyi, kifungu cha 12, ati hii ndio amri ninawapa nyinyi, mpendane kama vile ninyi, kama vile mimi nilivyowapenda. Haleluya. Yesu alitupenda kwanza, akatukomboa, akatuokoa, akatusafisha kwa damu yake. Na sasa anasema hivi, ati kama vile alitupenda nasi tupendane. Amen. Watu wa imani, watu ambayo wanataka kujenga imani yao, ni sharti wafuate hii amri, wapendane na wajue ya kwamba huyu Kristo ambaye anaishi milele aliwapenda kwanza. Amen. Na hata hivyo mstari wa 13 unauliza, hakuna upendo, hakuna anayekuwa na upendo mkubwa namna hii kuliko Marafiki zake. Haleluya! Rafiki ni nani? Rafiki ni yule mtu ambaye unaweza kumfichulia siri zako. Kuna watu wengi sana tunajuana nao, lakini kuna rafiki ambaye ninaweza kumwambia hata baba fulani anafanya na nisaidie kuomba kwa sababu ya hii nyumba yangu ina yumba yumba na iko na challenge ya hii aina. Amen. Nisaidie kuomba kwa sababu ya watoto wangu, kwa maana wako namna na. Huyo ndio rafiki na ni rafiki wa dhati. Hivyo basi Yesu Kristo anatuita marafiki zake. Ati tunapofuata amri ya kupendana, haleluya, tunapopendana Yesu Kristo kama vile ametupenda mwanzo akatufanya wana wake. Haleluya, his sons. Unaweza uliza Baba Frank, hata sisi tumefanywa wanawake. Ni his sons. Akatufanya wana wake wa kike na wa kiume, wa kiume na wa kike. Hivyo basi anatuambia, ameendelea zaidi akasema ati nanyi mkipendana hivyo, kwa sababu nimewakomboa, kwa sababu nimewatilia mafuta yangu, kwa sababu hata nimewapa ujazo wangu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu na hata nje yenu, nyinyi bila shaka ni marafiki zangu. Haleluya! Hasi munasikia? Sijui kama mnaelewa. Biblia inasema hivi, na ninatilia maanani kwa ajili ya urafiki. Urafiki wetu na Yesu sio wa mambo 20. Urafiki wetu anahitaji uwe muombaji. Jambo la kwanza, uwe na hizo qualities ambazo mchungaji alikuwa anatuambia, lakini usiwe wa pande hii na pande hii. Changanya kidogo, changanya kidogo, changanya ingi, hautajenga urafiki firm na Kristo Yesu. Na ujue ya kwamba yeye anahitaji na amekusudia tuwe marafiki zake. Amen. Jambo la pili, do his will. Do his will. Baba Richi, tunapofanya mapenzi ya Mungu, na hiyo tunaipata katika Luke 10:38, Luke 10:38 to 42. 38 to 42. Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakisafiri, wakaingia katika kijiji kimoja. Kule mwanamke mmoja aliyeitwa Martha akawakaribisha ndani ya nyumba yake. Aha, tuendelee. Martha alikuwa na dada yake mdogo aliyeitwa Maria. Aha. Huyo alikaa mbele ya Bwana akisikiza mafundisho yake. Amen.
Lakini Martha alikuwa anafungwa na kazi za nyumba. Kwa hiyo akamwendea Yesu na kumwambia, hebu sikize venye aliambia Yesu, Bwana,
Haikuhangaika.
haikushangazi,
Haikuhangaika.
haikuhangaishi kitu kuona dada yangu jinsi dada yangu anavyoniachilia kutumika peke yangu. Mwambie anisaidie. Bwana akamjibu, Martha, Martha, kwa nini unahangaika na kusumbuka kwa ajili ya vitu vingi? Kuna kitu kimoja tu cha lazima. Maria amekichagua. Maria amechagua kitu kinachokuwa kizuri zaidi ambacho hakuna mtu atakayeondoa kwake. Amen. Ati tuko kwa doing his will. Kuna wakati walikuwa wanaendelea katika safari yao ya kuhubiri, Yesu wakaingia katika kijiji kimoja, nacho kilikuwa kinaitwa Bethania. Na huko kulikuwa na dada ambaye alikuwa anaitwa Martha. Na huyu Martha alikuwa na dada yake mdogo. Na huyu dada yake mdogo alikuwa anaitwa Maria. Na mimi nasema huduma ya Martha inahitajika. Huduma ya Martha ni nzuri sana. Huduma ya Martha ni ya maana sana katika kanisa. Lakini huyu dada yake alikuwa anaitwa Maria, aliamua kukaa miguuni mwa Yesu akifanya mapenzi yake. Haleluya! Kusikiza neno vile ambavyo linatakikana na kujengwa na neno lile ambalo ni uhai wetu, ndiyo kufanya mapenzi ya Yesu. Na sasa wakati walipokuwa wanaendelea, huyu Martha akaangalia akaona huyu amekaa tu kwa miguu ya Yesu, huyu ni Yesu na mimi nimekaa hapa. Akauliza huyu Yesu, wewe Yesu, hiyo ndio inanishangaza sana eh? Wewe Yesu, yani hauhangaishi, yani you are not disturbed. Ukiona vile ninahangaika nikiwa peke yangu na kutafutia kile utakachokula na kutafutia kile ambacho utakachokunywa na ninakutafutia kile ambacho utakachovaa na vile utaishi. Haleluya! Na Yesu akamwambia, aha, na mimi nimesema hivyo, nani amekutuma? Nani amekutuma kwa hiyo mambo yote? Unanihesabia, unanihesabia, unanihesabia. Nani amekutuma kwa hayo mambo yote? Ni mimi nimesema hayo. Lakini Yesu akamwambia, ati wewe Martha, unahangaika na vitu vingi. Kuhesabu ni nini nitakula, nini nitakunywa, Feet. Hallelujah. Ni akamwambia huyu Maria amelichagua jambo moja, lakini wewe umeyachagua mambo matatu, lakini hayana faida kwako. Kuwa katika ushirika wako na Yesu Kristo ndiyo itakupa faida ya kujenga imani yako, lakini kuhangaika na mambo mengi sana na hayatakuwa na faida, ni kwa maana hayo yote Baba yetu wa mbinguni ajua tunahitaji. Lakini kuwa na Yesu rohoni, kuwa na Yesu moyoni, si kitu ambacho kinapatikana rahisi na si kitu kigumu kukipata. Kujenga your faith deeply in Jesus Christ itahitaji wewe mwenyewe binafsi. Vile utajitoa kwa huyu Yesu, ndivyo na yeye atakuwa mkubwa na mpana, atakutumikia, ndiposa akupatie zile ambazo tulikuwa tunaambiwa katika first service, spiritual muscles, misuli ya kiroho itapatikana wakati utakapojenga ushirika wako na huyu Yesu, kama vile Maria alivyofanya. Yesu akaambia Martha, badala ya ukuje usikize neno, unahangaika na kile, unahangaika na mambo mengi tofauti, ili ya kwamba ukisikiza neno, ukisikiza mawaidha yangu, baadaye tutakula chakula. Kwanza hili neno ndilo ufunguo, vile tumeambiwa. Hili neno ndilo limebebaye baraka zetu. Na Martha anaenda kwa mambo mengine, lakini analalamika kwa sababu Maria amekaa kwa kila wakati, dakika zote amekaa. Lakini Yesu akamwambia, Maria amechagua funguo ambayo haitaondolewa kwake na mtu yeyote. Amen. Hata Baba Gloria hautaweza kuiondoa katika jina la Yesu Kristo. Haya, ya mwisho, unajua masaa yananisonga sana. Ya mwisho ni believe that God is able. Believe that God is able. Na hiyo tunaipata katika Luke 22 mpaka 25. Haleluya. Luka Mtakatifu 8:22 mpaka 25. Akaingia, siku moja Yesu akaingia ndani ya chombo pamoja na wanafunzi wake, naye akawaambia, tuvuke ng'ambo ya ziwa. Basi wakaondoka. 23. Nao walipokuwa wakivuka ziwa, Yesu akalala usingizi. Mara Hata maji yakaanza kuingia ndani ya chombo, nao wakakuwa katika hatari. Yes. Basi wanafunzi wake wakamjongelea, wakamwamsha wakisema, Bwana we, Bwana, Bwana, tunakufa. Yesu alipoamuka akawaambia, akakaripia dhoruba, nayo ikakoma na maji yakatulia. 25. Halafu akaambiana wanafunzi wake. Halafu akawaambia wanafunzi wake, imani yenu iko wapi? Nao wakaogopa na kushangaa, wakaulizana, huyu ni mtu gani anaamuru hata dhoruba na ziwa navyo vinamtii? Haleluya! Tunasikia wakati Yesu alikuwa anaenda ziara ya huduma zake, akaingia chombo kwa boat, na walikuwa na wanafunzi wake, wakaingia kwa boat, na hiyo boat wakaendelea kupiga maji, kupiga maji, kupiga maji. Mara tu boat, chombo kikaingia maji, na wakati kilipoingia maji wakaulizana sasa, wakashikwa na mshangao, oi, tufanye nini? Chombo kimeingia maji na tuko hatarini. Basi wakakumbuka mara moja, kuna mtu ambaye anaitwa Yesu. Huyu Yesu alikuwa amelala. Sijui kama walikuwa wanataka kumwamsha ili aone hatari ambayo imewakumba, ambaye aone hata pia atakumbwa kwa hiyo hatari. Huyu Yesu alipomwamsha alikemea tu dhoruba na maji, maji yakatulia, dhoruba ikakoma. Na wakarudi wakaulizana, na huyu ni mtu wa aina gani? Huyu ni mtu wa aina gani surely, ambaye hata dhoruba zinamtii na maji pia zinamtii? Huyu ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa aina ya kipekee. Ukijenga ushirika na Yesu, wewe daima utakuwa wa kipekee. Hautakuwa mtu wa kawaida kama vile wale wengine wanavyokuwa, bali utakuwa ni mtu wa kipekee, kwa maana hata wakati kuna shida imetokea, wewe utakuwa ukisuluhisha kwa ajili, sio wewe unasuluhisha, ni huyu Yesu ambaye uko ndani yako anakusaidia kusuluhisha hiyo shida. Na hiyo mambo hayawezi kufanyika kwa mtu ambaye anakula ugali na nyama na samaki na githeri kila siku. Ni mambo ambayo inastahili mtu anatoroka tumbo, ndiposa ajenge imani yake. Ndiposa wakati anaposimama mbele ya watu, lile neno ambalo atatoa linapata suluhisho. Amen. Na kwa hivyo nikimalizia, naomba niseme hivi, hebu tufunguliwe katika Hebrews 35, Hebrews 10:35, 35 to 39. Nasema hivi, hautakula ugali from Monday to Friday na hata kutoka Januari mpaka Disemba, alafu ukutane na hii pepo na uweze kutoa. By the way, mambo mengine, mapepo mengine inafanywa na watu ambao wamefunga na wameomba, na sisi tunajua ya kwamba sisi hatumo katika hiyo category ya kutofunga na kuomba, lakini sisi ni watu ambao wanajenga imani. Na kwa hivyo Biblia inatuambia hivi, basi tumaini, musikate tumaini, kwa maana litaleta zawadi. Twende 36. Kwa sababu mnapaswa kuvumilia kusudi mtimize mapenzi ya Mungu. Unasikia, hata kwa hiyo fungu kuna mapenzi ya Mungu. Na kuweza hivi kupeleka vile mlichoahidiwa. Amen. 37. Kwa maana kama vile maandiko yanavyosema, kuna wakati kidogo yule anayepaswa kuja afike, wala hatakawia. Amen. Tuendelee. 38. Mwenye haki mbele ya Mungu kwa njia ya imani, lakini mwenye haki mbele ya Mungu ataishi kwa imani, lakini akirudi nyuma sitapendezwa naye. Haleluya. 39. Lakini sisi si watu wenye kurudi nyuma na kupotea, lakini sisi ni watu wenye imani na wenye kuokoka halisi. Mimi ndio nimeongeza halisi. Biblia inazidi kutueleza ya kwamba ati tusipoteze tumaini letu ndani ya Bwana. Tusipoteze tumaini la kumtafuta Bwana. Tusipoteze tumaini la kujenga ushirika wetu na Bwana. Na anatuambia hivi, na ni kwa maana mwenye haki, wewe ambaye uliye haki, unaishi kwa imani. Wewe saa ingine hata hujui utakula nini. Saa ingine hujui kama utakula nini ama utavaa nini. Hata hujui labda utavaa nguo gani, kwa sababu zote zimechakaa. Lakini Biblia inasema hivi, katika hiyo hali unapata kuishi kwa imani. Ni kwa sababu kunaye mtu ambaye atatumwa, kwa maana Bwana ameona umejenga imani kwake. Atatumwa akuletee unga. Atatumwa Na hata hivyo ni kwa maana bado kidogo tu, bado kidogo tu, ni kwa muda tu, yule ajaye anakuja, na huyo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo akikutumania kakifurushi, Yesu Kristo akikutumania kile ambacho kilihitaji kuketa mahitaji yako, si amekuja? Na kwa njia nyingine anakuja pia kulichukua kanisa, mama kanisa, na kuhakikishia ya kwamba Kristo yuaja, Kristo yuaja, Kristo yuaja. Ni kwa sababu tunahangaika na baraka na vitu vingine vya kukula, na tunahangaika na mabwana na hata mabibi kuoana, kuolewa na mambo mengi, lakini tunasahau ya kwamba tujenge ushirika wetu ikuwe fahamu, ni kwa maana yeye ajaye yuaja. Hivyo basi, hebu tujiweke tayari, tuvue vile vidosho zote ambazo zitatuzinga, tukimbie mbio tukimlaki huyu Yesu Kristo, ni kwa maana yuaja.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo basi, katika hiyo hali na katika tunapojiweka wazi, tukumbuke ya kwamba hata Roho Mtakatifu tunahitaji ili akaweze kututayarisha kwa ajili ya siku ya kumpokea huyu Bwana Yesu Kristo, ili atutulize mpaka siku ya kiyama. Amen. Hivyo ninaponena hayo, nilikuwa nimesema tujiweke tayari, ni kwa maana Roho Mtakatifu anataka kutujaza. Hivyo basi, hebu chunguza moyo wako kama uko tayari kumngoja huyu Yesu Kristo, na kama uko tayari, ninaponena hayo, ninanena nikiomba watu wa praise team waje hapa watuongoze na ile wimbo inaimbwa, naona Roho wa Bwana akitembea kutujaza tena. Amen. Haleluya. Kwa hivyo Bwana ni mwema sana. Bwana amenituma ya kwamba tuweke mambo yote chini, na kwa sababu hata mnenaji wa pili wa kwanza alituambia ya kwamba Yesu Kristo hawezi kukaa mahali ambapo pamezingirwa na mambo, na anasema hivi katika Isaia 66 na sita koma kunena haya ati mbingu ni makao yake na hapa duniani ndipo mahali anapowekelea miguu. Anatuuliza, na nyinyi je? Na nyinyi je? Na sisi je? Tutamjengea nyumba aina gani? Haleluya! Na sisi je, mahali pake pa Roho Mtakatifu ni wapi pa kukaa? Anatuambia tutengeneze roho zetu ndiposa tukajenga ushirika wetu na yeye. Haleluya! Anapoingia ndani yetu, mahali hakuna uchafu, mahali ambapo pameoshwa na damu ya Yesu Kristo, La kutuangalia na kutufanya makuu. Amen. Haleluya. Asante. Bwana wabariki sana. Na tunaposimama tujiweke wazi mbele za Bwana.